Bwana,
Tunakutukuza,
pokea wewe Mungu,
tunakutukuza Bwana, tunakutukuza.
pokea Yesu, Baba pokea, pokea Baba, Baba pokea, pokea Yesu, pokea, pokea Mungu, pokea, pokea Yesu, pokea, pokea Baba, pokea, pokea Mungu, pokea, pokea Yesu, pokea, Roho pokea, Roho pokea, pokea Mungu, pokea sifa, pokea Yesu, pokea, pokea Roho, pokea, pokea Mungu, pokea.
Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit.
Wastahili Bwana, Bwana, wastahili Baba, wastahili Yesu, wastahili mfalme wa amani, wastahili mchana wa leo, wastahili utukufu Baba, wastahili heshima Baba, unastahili kuabudiwa Baba, unastahili Yesu wa baraka, unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa, unastahili
Mikono yako tumwambie Bwana unastahili. Unastahili Mungu wa baraka. Unastahili Mungu wa amani. Unastahili Yesu. Fungua kinywa chako tumwambie Bwana unastahili. Mwambie Bwana wastahili. Wastahili Yesu. Wastahili Yesu. Wastahili Yesu. Wastahili Yesu. Wastahili Bwana. Wastahili. Wastahili Bwana. Wastahili Bwana. Yesu. Bwana. Wastahili. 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 Bwana. Wastahili. Nakuinua Bwana. Nakuinua Bwana. Siku zote. Bwana. Baba Bwana nakuinua. Nakuinua. Tunakuinua Bwana Yesu. Oh Baba, wastahili Bwana, wastahili Mungu, wastahili mwenye nguvu. Tunakuinua wewe Bwana, tunakuinua wewe Mfalme. Fungua kinywa chako tumwambie Baba, nakuinua, nakuinua Baba, nakuinua, nakuinua Baba, nakuinua katika enzi yako,
Nakuinua katika enzi yako,
ninakuinua katika enzi yako,
ninakuinua katika enzi yako,
nakuinua katika enzi yako Baba,
ninakuinua katika enzi yako,
nakuinua katika enzi yako Baba,
ninakuinua katika enzi yako,
nakuinua katika enzi yako,
ninakuinua katika enzi yako,
nakuinua katika enzi yako Baba, Bwana. Haleluya mtakatifu, haleluya mweza wa vyote Bwana. Umejawa na rehema, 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 Yesu, umejawa na rehema, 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 umejawa na rehema. Weka mikono juu, patie Yesu makofi mazuri, haleluya. Nasema mpatie Yesu makofi mazuri, haleluya. Asante Yesu wa baraka, tunakupa sifa Bwana, tunakupa utukufu kwa jina la Yesu twaomba na kuamini, sema amina. Amen. Ninaomba kabisa usiketi chini na kiti cha mbele kiwe hakina mtu. Ninaomba ushers, tafadhali, tafadhali muhakikishe watu hawakai nyuma, muhakikishe tunakaa kwa line. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Tuketi chini. Melodies wote muhakikishe wanakaa viti huku karibu karibu, wasikae huko katika jina la Yesu. Amen. Kwa sababu tunataka kuijaza, sema tunataka kuijaza ya hii mwaka. Mambo ya kuweka viti huko nyuma kaput. Bwana asifiwe sana. Kwisha, hatutafanya hivyo tena. Tunataka kujaza hii viti na tutaijaza. Ninaomba ungane na mimi unisaidie. Kwa hivyo nataka tukae kwa mpangilio, tukae kwa mpangilio. Tunataka tuende tujue tunafika wapi. So mnihakikishie watoto wote wanakaa huku, hiyo viti yote mpaka mbele yote. So sitaki watu wazima huko mwisho kabisa. Hiyo viti vikae watoto, alafu watu wazima, watu wazima, watu wazima, ni sawa sawa. Tukae hivi viti vingine watu wazima katika jina la Yesu Kristo, na Mungu atubariki. Usalimie jirani yako na kikwenyu asubuhi ya leo, mwambie umebarikiwa. Salimie jirani yako na kikwenyu na umwambie umebarikiwa. Amen. Msalimie tena na kikwenyu na umwambie umebarikiwa. Msalimie tena na kikwenyu na umwambie umebarikiwa. Mwambie umebarikiwa kwa jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya Jumapili nyingine tena. Sasa ni kumalizia mwezi wa Januari. Sema amen. Sasa ni kumalizia mwezi wa Januari, tunapoingia mwezi wa pili na mwaka inaenda mbio. Geukia mwenzako mwambie kwako sijui inaendaje, lakini mimi kwangu naona inakimbia kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri ikimbie, ni sawa. Huu ni mwaka wetu wa kuweza kukaribisha watu kanisani, kufuata wale ambao wamevunjika moyo na kuwatia moyo tena, ili wakaweze kurudi katika nyumba ya Bwana, na pia kuweza kumshuhudia Yesu, na pia kuweza kuwahubiria habari za msamaha wa dhambi ambao Bwana ametoa. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunafanya hii mwaka, na tulianza Januari na tutaenda hivyo Mpaka wakati ule ambapo Mungu atasema ni basi. So Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Tuko chini ya ujumbe wa ongezeko la kanisa ni vita ya kiroho. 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 Na ninaomba kwa jina la Yesu tukaweze kuungana sote pamoja, tukaweze kushinda vita hivi vya kuongezeka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuungane pamoja tukaweze kupigana vita hivi ili tukaweze kuongezeka, maana kuongezeka kwa kanisa ni vita ya kiroho, sio ya kimwili. Na tuliona ya kwamba mambo mawili ndiyo yanapaswa kutendeka. Watu wanapaswa kuongezeka na watu wanapaswa kukua. Tunapaswa kuongezeka na tunapaswa kukua. Kuongezeka kunahusiana na kukaribisha watu. Wakati tutakaribisha watu, tutaongezeka. Ama tuanze kuongezeka, kunaanza hivi: tuombe tuongezeke, twende tukaribishe watu. Njia ya kukaribisha watu pia watu wanaongezeka. Njia ya kuwafuata pia wale ambao wamevunjika moyo pia ni njia moja ya kuongezeka, na pia njia ya kuwaendea pia wenye dhambi na kushuhudia Yesu na kuongea habari za msamaha za Yesu na kuongea juu ya ufalme wa mbinguni. Pia hiyo ni mojawapo ya njia ambayo itasababisha tuongezeke, kumaanisha kwamba hatuongezeki kwa kusema tu, hatuongezeki kwa kusema tu, hatuongezeki kwa kuomba tu, ila tunapaswa kusema, maana mtu anasema kile ambacho ameamini, na sisi tunaamini kwa kuongezeka, na kwa sababu ya kuamini tunasema mwaka huu tunaongezeka. Sema amen. Sema amen. Mwaka huu tunaongezeka, na kwa sababu ya hiyo kuna hatua ambazo tutachukua pia za kuhakikisha kanisa linaongezeka, wamama wanaongezeka, vijana waongezeke, watoto, wazee, wote waongezeke. Na nimekuja kukuambia katika jina la Yesu, inawezekana. Geukia mwenzako mwambie inawezekana. Geukia mwenzako mwambie inawezekana. Naomba tuongee, naomba tuongee. Geukia mwenzako mwambie inawezekana. Mwambie mimi na wewe tukichukua hatua inawezekana. Angalia hawa hata hawaongei, hawa hata hawaambiani. Bwana asifiwe. Geuka mwenzako mwambie mimi na wewe tukichukua hatua inawezekana. Mwambie mimi na wewe tukichukua hatua inawezekana katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Maana mwaka huu kuongezeka kwa huduma hii, hiyo ni by force. Tunalazimisha. Sema tunalazimisha. Sema tunalazimisha. Tunalazimisha kwa jina la Yesu. Nasema tunalazimisha kwa jina la Yesu. Amen. Na pia kukua, utakuwa katika jina la Yesu. Tukimalizana na kuongezeka, tunaanza kushughulikia kukua kwako. Bwana asifiwe. Tukimalizana na kuongezeka, tunakuja wapi? Kwa kukua kwako. Basi wale ambao tumeongezeka, sasa tunapaswa kukua.
Katika Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa tunapaswa kukua katika Bwana. So ninaomba tunapoendelea, neema hii ifanye kazi kwa kila mmoja. Neema hii ifanye kazi kwa kila mmoja. Neema hii ifanye kazi kwa kila mmoja, na kila mmoja achukue hatua ya kuhakikisha kanisa linaongezeka. Kabla sijaendelea, pengine nitauliza swali. Sijui kama wiki hii umefanya kazi, maana kila Jumapili hapa kanisani kwetu kutakuwa tofauti sana. Maana tunataka tunasema, unafanya, tunauliza, unatuambia vile ulifanya. Wangapi wiki hii wameongelesha mtu? Kati ya zile vitu ngapi? Tatu. Ya kwanza ni hivi vitu usisahau, nitahakikisha wiki hii tena nikuandikie. Umeona nimekuandikia hiyo ingine, nimekuwekea hapa, usisahau. Bwana asifiwe. Haleluya. Tulisema mambo ni mangapi? Matatu. Tunapoenda, tunaenda kufanya nini? Ya kwanza tunaenda kuwaalika. Tunaenda kufanya nini? Kuwakaribisha church. Ya pili tunaenda kuwafuatilia. Tunaenda kuwafuatilia. Tulisema tunaalika nani? Mtu yeyote. Tunaalika nani? Matthew 22. Matthew 22 utapata hiyo. Tunaenda kualika nani? Mtu yeyote mahala popote aliko. So kuhusiana na kualika mtu, tunaalika mtu yeyote. Ya pili tunafuata, follow up. Tunafuata nani? Tunafuata wale ambao wameacha kwenda kanisa, wamevunjwa moyo, jambo moja ama lingine liliwatendekea wakaacha kwenda kanisa. Mimi siamini hata nisipoenda kanisa niko na Mungu, siamini hiyo. Hata nisipoenda kanisa, kanisa ni roho ya mtu. Mimi siamini hizo. Hizo ni Biblia za watu ambao hawajaokoka ndio wako na hizo chapters. Siamini kanisa ni roho ya mtu, siamini hiyo. Siamini hata nisipoenda kanisa bora niko na Mungu. Mimi siamini hiyo. Lakini mimi ninaamini palipo na wawili ama watatu Mungu ako hapo. Ninaamini kwa watu kukutana kwa ajili ya Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Ninaamini kwa watu kukutana kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu. Hivyo ndivyo inapaswa kukua. Kwa hivyo tunawafuata wale ambao wameacha kanisa mwaka huu, wale ambao wamevunjwa moyo, wale ambao wameshushika moyo, wale ambao hawahisi kabisa kwenda kanisani. Alafu mtu wa mwisho tunafuata specific mwenye dhambi. Tunafuata nani? Specific mwenye dhambi. Tunaenda kumwambia habari za nani? Za Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Tunaenda kumwambia habari za Yesu. Kati ya hii categories tatu hawezi shindwa kupata moja. Geukia mwenzako mwambie, kati ya hawa watu watatu siwezi shindwa na mmoja. Hawezi shindwa kati ya hiyo tatu, aidha ukaribishe mtu akuje, aidha ufuatilie aliyevunjika moyo aamke, aidha ufuatilie mwenye dhambi aokoke. Sisi tunataka mmoja kati ya hawa ulete chake. Geukia mwenzako msalimie tena, mwambie ninaweza kupitia Kristo Yesu anayenitia nguvu. Geukia mwenzako msalimie, mwambie ninaweza kupitia Yesu Kristo anayenitia nguvu. Sema ninaweza. Sema ninaweza. Sema ninaweza. Haleluya. Imagine unaweza. Unaweza katika jina la Yesu. Unaweza. Geukia mwenzako mwambie tu amua. Geukia mwenzako mwambie tu amua. Hii unaweza, hii mambo unaweza. Bwana asifiwe. Sasa nataka niulize, ni wangapi kati ya mambo hayo matatu ulifanya aidha moja ama ulifanya yote? Weka mkono juu. Ulifanya aidha moja ama ulifanya zote? Hebu weka mkono juu.
Weka mkono juu, weka mkono juu. Weka mkono juu. Ehe. Pastor Mary, ulifanya gani kati ya hizo tatu? Ulifuata mtu mwenye hakuji kanisa. Alisema aje? Alisema atakuja. Si ungeenda kumchukua? Alisema atakuja. Amen, amen. Debra, kati ya hizo tatu ulifanya gani? Uliendea mwenye dhambi. So ulitumia namba 3, mwenye hajaokoka. Amen. Alisemaje? Ehe. Akasema nitakuja. Kwa hivyo ulimhubiria na pia ukampatia invitation. Martin, kati ya watatu ulifuata mgani? Ulifikia mwenye dhambi. Ehe, alisemaje? Alisema atajipanga. Amen. Nani mwingine aliinua mkono? Jeliot, ulifikia kati ya watu tatu, ulifikia mgani? Ulienda follow up. Huyu ni wa kuvunjwa moyo. Alisemaje? Alisema anakuja. Alisema atakuja. Alisema atakuja. Anajipanga atakuja. Alafu anakuja. Sijui kama unaona vile inabadilika. Bwana asifiwe. Nani mwingine alifuata mtu? Nani mwingine? Niko hapa kukutia moyo. Tafadhali, niko hapa kukutia moyo. Yes, we have our sister Priscilla. Kati ya hizi tatu ulifanya gani? Uli invite, uli follow up ama uli witness? Yes. Ulifanya invitation na kuwitness. Walisemaje hawa wapendwa? Walisema next week. Mwingine akasema atapokea Yesu. Unaona alisema aje? Atakuja, anajipanga, atakuja, anakuja, nitakuja next week. Kama hawa wapendwa hawangechukua hatua, kuna kitu chochote tungesikia imefanyika? Si leo tutasema hii wiki kuna kitu imefanya nini? Tuweke mikono juu tumpatie Yesu makofi mazuri. Nasema tuweke mikono juu tumpatie Yesu makofi mazuri, na pia tuwapigie hawa wapendwa wenye walichukua hatua ya kufanya kitu, tuwapigie makofi. Na niko hapa bado kukutia moyo. Tafadhali, kuanzia leo tena tunaanza wiki ingine, fanya kitu. Geuka mwenzako mwambie fanya kitu. Geuka mwenzako mwambie please obey the call. Tell your neighbor please obey the call. Tell your neighbor please answer the call. Aya. Nilikwambia mwaka huu kanisa yetu haitakuwa more of service, itakuwa more of training. Sawa sawa? Itakuwa more of training and giving reports. Sawa sawa? Tell your neighbor please answer the call. When he calls me, I will answer. Calls me, I will answer. When he... Amen. Bwana asifiwe. Niko hapa kukutia moyo. Niko hapa kukuhimiza. Tafadhali fanya kitu. Kati ya hizo tatu fanya moja. At least hautakuja bure, utakuja na ripoti. Bwana asifiwe. Hao wote wenye walifanya kitu wamekuja na ripoti ama hawajakuja na ripoti? At least wamekuja na kitu ya kusema. Aha. Wamekuja na kitu ya kusema, hawakukuja bure, wamekuja na kitu ya kusema. Basi Mungu akubariki. So tutakuwa tunakuhimiza na kukutia moyo uende uongee, uinvite watu, tufanye hizo zote, wa invite kwa services zetu, kwa sababu watu wanaalikana kwa mambo mengine, tualikane pia kwa hiyo. Na jambo lingine pia ambalo tutafanyia kazi, sema kufanyia kazi.
Zile chachu ambazo zimeharibika tunaenda kudili nazo. Biblia inasema pia chachu, inasema aje? Chachu kidogo huharibu donge zima. Pia tunapoendelea kuleta, hatutaleta na katikati yetu kunazo donge za kuharibu. Hapana, hata kama za kumwambia biashara tufanye mwaka huu. Especially mimi kama Simiyu, hiyo biashara nimeikataa na roho yangu yote. Wewe hujui vile ni kazi ngumu kuleta mtu church. Wewe hujui vile ni kazi ngumu kushuhudia mtu akuje church. Ni kazi ngumu, si kazi rahisi. Bwana asifiwe. Alafu tukishaleta, ongea na mimi. Alafu tukishaleta kuna chachu, kuna nini? Kuna chachu, kazi yake ni kufanya nini? Kuharibu donge. Geuka mwenzako mwambie round hii Pastor Simiyu, kwa hiyo hakuna urafiki. Kataa kuongea, kataa kuongea, kataa kuongea. Ripoti ndio hii, ripoti ndio hii. Geukia mwenzako mwambie mwaka huu hiyo line na Pastor Simiyu tutapitana na wewe. Afadhali ni kufukuza kwa hii kanisa. That's better. I'm telling you, afadhali ni kufukuze kwa hii kanisa. Lakini siwezi fukuza mwenye dhambi. Siwezi. Lakini chachu nitaifukuza. Chachu nitaifukuza. Kuna shida za aina nyingi kwa kanisa, na lazima tujue ni shida gani ni mbaya ya kuondolewa na shida gani tunaweza tukaitengeneza. Mwaka huu usijifanye mzuri, kuwa mzuri. Geuka mwenzako mwambie tuko na shida ingine kanisani inaitwa corona. Sema shida sawasawa na corona. Tuko na shida sawasawa na nini? Na corona. Na tuko na shida ingine sawasawa na ugonjwa gani? Malaria. Na tuko na ugonjwa ingine ni nini? Malaria. Nataka nikuambie chachu ni gani na nikuambie kwa nini itakuwa mara yako ya pili pengine kusikia mimi nikitangaza mtu, na si kwa sababu ya nini kumwambia tafadhali tafuta kanisa ingine, tafuta mahala pengine. Hiyo nitafanya hii mwaka, kwa sababu the more unaleta pia lazima uchunge wenye wanaharibu kenye unaleta. Ni hekima kuchunga pia kenye umeleta, usiwe unaleta mwingine ni kuharibu. Angalia kwa mfano ugonjwa wa corona, na hii yote mimi nitafanya kwa maandiko, sitafanya vitu vyangu. Nitafanya kwa nini? Kwa maandiko, maana kuna watu pia maandiko ni kugaragaza. Number one, tuseme mtu akiwa na ugonjwa wa corona, baba alienda kazi akapata ugonjwa wa nini? Wa corona. Je, akirudi kwa nyumba yake, mke wake, watoto wake sita, wanaweza wakashika hiyo corona? Wanaweza wakapatwa na hiyo corona? Turudie tena, turudie tena. Baba ameenda wapi? Kazi. Alipokuwa kazini akapatwa na nini? Na corona. Amerudi nyumbani. Amerudi wapi? Mke wake yuko na watoto ngapi? Sita. Je, wale watoto wataambukizwa ama hawataambukizwa? Narudia tena, wataambukizwa ama hawataambukizwa? Sasa tufanye aje ili baba asiambukize watoto corona? Tufanye aje tukishajua baba ako na corona? Tukishajua baba ako na corona tufanye aje? Tumuzuilie asiende kwake, tumutenge. Tufanye nini? Tumutenge na kwake, tumwambie huwezi kuja hapa kwa sababu shida ulio nayo itasambaa. Sema shida za kusambaa. Nasema kwa sauti, sema shida za kusambaa. Shida ambayo mmoja akiwa na hiyo shida, wote walio karibu na yeye watakuwa na hiyo shida. Hiyo shida ni mbaya.
Tuseme baba ameenda kazini, jioni akija anaanza kuhisi viungo vya mwili wake vina uchungu, anahisi appetite hana, amepatwa na malaria. Je, baba akienda nyumbani ataambukisha mke wake malaria? Ataambukisha mke wake malaria? Ataambukisha watoto yake malaria? La hasha! Maana malaria ifanywe nini? Haiambukizwi. Ukitembea na mtu wako na malaria huwezi shikwa na nini? Na malaria. Ukihudumia mtu aliye na malaria hawezi shikwa na nini? Na malaria. Je, huyo baba mgonjwa malaria tumutenge ama tumshughulikie apone? Nasema tumutenge, tumfukuze ama tumshughulikie apone? Tumshughulikie apone, maana shida aliyonayo ni shida yake peke yake. Maana shida aliyonayo sio shida ya kusambaza. Sasa tukuja wapi? Kanisani. Sasa nikupatie hiyo picha. Gossip, sema gossip. Sema kuongea watu, kuvunja watu moyo, kuongea vibaya juu ya kanisa kwa watu, kuongea vibaya juu ya mchungaji kwa watu. Hii shida inamwathiri peke yake ama inaathiri na wale walio karibu na yeye? Hii ni corona ama hii ni malaria? Hii ni corona ama hii ni malaria? Ni corona, si ndio? Si ndio? Haya, tuko na ugonjwa mwingine. Amekosana na mke wake kwa nyumba, amekosana na mke wake kwa nyumba, alafu akamutwanga, akafanya nini? Akamutwanga, alafu akavaa suti akakuja. Ataambukiza mtu hiyo shida? Ataambukisha mtu hiyo shida? Hiyo ni personal problem. Geukia mwenzako mwambie hiyo ni personal problem. Hiyo inaathiri nani? Yeye peke yake. So huyu tunaweza tukamsaidia ama hatuwezi? Na tukimsaidia hawezi kutuambukisha kupiga wengine. Lakini huyo ya shushushushu, ukikaa karibu na yeye atakufanya uchukie pasta, atakwambia vibaya juu ya pasta, atakwambia vibaya juu ya yule, atakwambia vibaya juu ya ule, atakubadilisha mtazamo wako. Vile ulikuwa unaona Priscilla, uanze kuona Priscilla vibaya. Ushike mtu uanze kubomoa Priscilla ndani yake, ubomoe, bomoe, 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 bomoe. Alikuwa naona Priscilla vizuri, baada ya wewe kubomoa, akiangalia Priscilla anasikia vibaya, anasikia amechoka. Shida ya yule ameambukiza mtu ama hajaambukiza? Sasa tuendelee kumwachia Mungu. Tukimwachia Mungu ataendelea kusambaza korona. Tukinyamaza ataendelea kusambaza shida za. So dawa mzuri ya huyu ni kumpatia first warning. Sema first warning. Huyo umpatie second, geukia mwenzako mwambie umpatie second. Huyo unamwambia mlango ndio ile. Na mwaka huu mtanisikia nikitoa watu kwa ile mlango. Yeah. Kwa sababu nimeazimia kwenda kule na sitaleta nikuletee na wewe uanze sususu. Hapana, hiyo hatutaruhusu. Nisikilize. That means if you are a leader, number one, tunakufuta kazi, tunakutoa kwa leadership. Sababu ya mdomo, number one, tunakutoa kwa leadership. Sitakutoa kwa church, nakutoa kwa leadership as a first warning. Kama we ni mwimbaji, we ni usher, mara moja au teenager, toka, kaa chini kwanza. Ukiendelea, tutakusaidia kukuchagulia nini? Tutakuchagulia mlango. Hata hii mlango iko hapa yenye natumia, hata hiyo unaweza tumia. Alafu tukwambie pata mahali pengine, lakini sio hapa. Kwa sababu kukua kwa kanisa ni vita. Ni vita. Kwa hivyo kuanzia leo ninakupatia tahadhari. Kama uko hapa, mdomo yako iko kubwa, shona leo. Shona leo. Hautanifanyisha kazi ya bure. Hakuna, nimekataa. Shona leo. Unaona hiyo karatasi nimewekea hiyo ka flyer hiyo nimekuwekea hapa. Unafikiria kuprint hiyo ni kazi rahisi? Wewe unafikiria kuikata hivi na sikati na mashine na mimi nimekata. Nimekata na nini?
Na makasi. Wewe unachukua, unajua imenichukua jana yote kuprint, maana hiyo ni picha ina print polepole na nimeprint vitu 100, tena inanichukua kukata vitu 600 ili iende nisaidie mtu afanye nini? Akuje. Nimelipa hiyo gharama, alafu mtu akikutana nayo afurahie, akuje, alafu ukuje zuzuzuzuzu, wewe utaenda wewe. Sitataka kujua wewe ni nani. Aki mwaka huu tukubalianeni wapendwa, tukubalianeni wapendwa, line ya mdomo kata by force. Either you are my friend, either you are my friend, nakuambia I'll deal with you. Ifike tu ripoti kwa hiyo ofisi yangu haki. Ifike ripoti kwa hiyo ofisi yangu haki moja kwa moja. Hatuweki, tunadili na wewe na mapema. Maana chachu kidogo. Hii vitu iko kwa Biblia ma hakuna? Iko kwa Biblia? Hebu nisaidie kuitafuta katika kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa ngapi? Wa 9. Twende pale. Na chachu hatukuambiwa tuiombee chachu kidogo, tumeambiwa tuiombee. Tumeambiwa tuirekebishe? Hapana. Tumeambiwa kazi ya chachu ni kuharifanya nini? Ni kuharibu. Mwaka huu hatutaruhusu mtu aharibu. 2023 wale ambao walifanya kenye walifanya ni kwa sababu Simiyu alinyamaza, si ati Simiyu hakukuwa anajua. Si ati kwa sababu Simiyu sikufanya nini? Si kwa sababu sikuwa najua, nilikuwa najua, lakini ile wacha tuwapatie time wafanye nini? Wabadilike. Kwa kama sasa mwambie kuna watu kwa maisha yako usiwapatie time ya kubadilika. Yeah, kuna watu the more unawapatia time ya kubadilika ndio wanaendelea kukumaliza. I'm telling you, I'm telling you, the more unawapatia time ya kufanya nini? Unamwombea atabadilika, unahubiri unafikiria atabadilika, hiyo ndio nafasi naye amepata ya kuendelea kufanya nini? Kuharibu. Hiyo kazi tutafanyishwa hii mwaka. Wangapi wanaona hiyo si kazi nzuri ya kutufanyisha hapa? Hiyo si kazi nzuri ya kutufanyisha hapa Bwana. Hiyo tunakataa hii mwaka kwa jina la Yesu. Maandiko inasema Wagalatia 5 mstari wa 9 inasema aje? Chachu kidogo, sio kubwa, kado. So we are not going to spare maneno kidogo tu yenye utaongea vibaya, hatutakuacha naye. Maana Biblia imesema chachu kidogo. Nimekuja kuongea na wewe katika jina la Yesu. Funga mdomo yako juu ya viongozi, wacha. Kama umeona kuna shida, kuna leadership kwa hii kanisa. Yuko leadership kwa hii kanisa ama hakuna? Kuja tuelezee. Kuja, tuko na wachungaji kwa hii kanisa, si ndio? Fikia mwenye unaona unaweza ukafikia, umwambie na mimi ninaona 1 2 3 4 5. Ukishapeana hiyo ripoti, fanya nini? Wachana nayo. Kazi ya uongozi ni ya kufanya nini? Ni ya kutatua pia mambo za watu. Kazi ya uongozi ni kuhakikisha sote tunakaa pamoja na tunaendelea. Na vile tunaendelea kuna mambo inafanya nini? Inatokea. Sisemi mambo haitatokea, sisemi nini? Mambo haitatokea, mambo itatokea. Utajua udhaifu ya ule, utajua udhaifu ya ile. Lakini kenye tunakataa ni kwamba hakuna mtu amekupatia ruhusa ya kuanza kuongea udhaifu ya mtu hapa. Hakuna mtu ana hiyo ruhusa kwa hii kanisa. Hii mwaka tumekataa. Ukisha kujua kuna mtu ako na udhaifu, piga hesabu ya kwanza, atasaidiwa aje? Hakuna kitu kingine tunataka kufanya hapa. Hapa ni hospitali ya kiroho. Watu wanakuja na matatizo mbalimbali, wamekuja hapa wapone. Geuka mwenzako mwambie nimekuja kupona. Aha, shetani ashindwe. Geuka mwenzako mwambie hivi vile unaniona, nimekuja kupona. Mwambie nimekuja kuhudumiwa, nimekuja kubadilishwa. Sema amen. Tumekuja hapa kubadilishwa, wapendwa. Hakuna kitu kingine nimetuleta hapa. Tumekuja hapa tubadilishwe na neno la Mungu, mbali mugeuzwe kwa kufanywa upya kwa nia zenu. Tumekuja hapa tuponywe na tumekuja hapa tubadilishwe. Tumekuja hapa tusaidiwe. Sasa watu wamekuja hapa ni wagonjwa, wanahitaji kusaidiwa. Wewe pia uko na ugonjwa zako, lakini una shida kubwa, unaona ugonjwa wengine, ona ugonjwa yako. Geuka mwenzako mwambie ni ugonjwa wako. Wagonjwa wanaingishwa theater. Wanaingishwa wapi? Alafu mwingine anaanza ongea kuhusu ugonjwa ya mwingine.
Na hata yako wapi? Wewe wacha mchezo bwana. Nyote mko kwa ward, nyote mnaongezwa maji, nyote mnafanya nini? Alafu naanza kuongea kuhusu mwingine, angalia ule, angalia ule. Wagonjwa wote wako hospitali hawana ugonjwa moja, wana ugonjwa mbalimbali, lakini wote ni wagonjwa. Wako pale wasaidiwe, wakuwe sawa. Ndio kama zako mwambie nitakuwa sawa. Ndio kama zako mwambie nitakuwa sawa. Ndio kama zako mwambie nitakuwa sawa. Haleluya. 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 Tutasikia mambo ya watu. Tutafanya nini? Tutafanya nini? Tutasikia mambo za watu hapa, lakini hauna ruhusa ya kuongea mambo ya watu. Ukifanikiwa kujua, tafuta mpangilio mara moja ya kumsaidia. Nitamsaidia aje? Sijui kama hiyo ni hesabu mzuri tunafanya. Nitamsaidia aje atoke kwa hii shida. Bwana asifiwe. Lakini upatikane wewe ndio umechukua, umesikia udhaifu wake, umechukua, umeenda shika mwingine. Unajua fulani yo, unajua fulani ha, unajua fulani he. Wewe ndio chachu, tutaondoa wewe hapa. Tutakuondoa hapa. Kazi ya kunipea kutiatia watu moyo kwa ofisi hiyo mimi sitaki. Nauliza mtu kwa nini kuja kanisa? Pastor, pastor wacha tu. Haya, hapana, hiyo kazi hatutafanya hapa. Hapana, wale ambao tayari wako ndani tunataka tuwabadilishe, watusaidie kuleta watu. Wewe uko hapa mission ya kuvunja watu moyo na kuambia badilika. Nasema badilika. Nasema badilika. Iko watu walicheza na mimi wakati mmoja wakafikiria siwezi watoa kwa kanisa kwa sababu walikuwa mapasta, senior pastor sijui na nini. Wakaona now we can do vile tunataka. Wakafikiria siwezi fukuza hao, nilifukuza. Maana Biblia inaniruhusu. Biblia inafanya nini? Inaniruhusu. Nitakupeleka hii maneno kwa Bible. Kwa sababu siwezi pewa kondoo nichunge, alafu katikati kuna umejivalia ngozi ya kondoo. Umejivalia ngozi ya kondoo. Kule ndani ni umbwa mwitu. Kule ndani nisaidieni tuchomoe maumbwa mwitu zote, tuzisaidie wakuwe sawa, tusonge mbele. But we are not going to force you to change. That's another thing. Because you can't force anybody to change. You can't force anybody to change. Changing, it is your personal decision. It is your choice. Mimi nimeamua kubadilika. We can't change you by force. Tutakupatia kizuri, lakini kama hujaamua kubadilika, huwezi badilika. Usiwahi lazimisha kubadilisha mtu. Watoto wadogo ndio tunawabadilisha by force na kiboko na mamlaka. Lakini wewe mtu mzima siwezi kukulazimisha by force. Amen. Lakini ukija ukiwa umeamua kubadilika, utabadilika. Hatuna shida na hatutaki kukuchukulia na shida zako, tuseme wewe ni mbaya kwa sababu ya shida zako. Pia sisi tunaamini wewe kama unaamini unataka kubadilika, shida ulio nayo si shida kwetu. But kama unataka hata wewe kubadilika, uache hiyo shida, wapendwa, tunakupenda tena sana. Tunakutaka tena sana. Wewe ni wa maana tena sana. Shida ni wewe uko na shida na unashindana na sisi. Na sisi tunaona uko na shida na uone. Dawa mzuri tutakwambia hii corona hatutaruhusu uambukishe watu wapi? Hapa kwa hii kanisa. Please tafuta mahali pengine. Hii mwaka mtafanya hivyo. Itakuwa surprise. Unajua siku ile nitangaza watu wengine, mpaka wengine wanakuja wanakaa pale wanaangalia ni Simiyu ama ni nini? Hapana. Usinionage kwa sababu mimi ni pastor nimenyamaza, pastor mpole, ukaniona ati mimi sasa ni nini? Hiyo sio dhaifu niko nayo. Hapana, mimi niko hivyo. Lakini ikifika line nyingine ukakanyaga, tutachukua fimbo ya hiyo line na itakuwa sawa, kwa sababu tunataka uende mahali. Kuleta mtu kanisani si kazi rahisi. Si nilikwambia uniletee? Si unaona hata hujaniletea? Si unaona hujaniletea? Alafu unikwazia atoke. Hey, mwadhani. Asha, hapana. Hapana.
Haujaleta, si ndio? Si nikwambia ulete? Bado hujaleta, si ndio? Okay. Alafu sasa hiyo yenye nimeleta uchokore. Hapana, ndio kama sababu hiyo haiwezekani. Salimia mtu, salimia mtu, salimia mtu, mwambie hata hapo hapana. Mwambie hapana, mwambie kuokoka sio kukua mjinga. Mwambie kuokoka sio kukua mpole, kuokoka sio kukua kumbafu, kuokoka sio kukua ati hapana, hapana, hapana. Hapo tunakataa. Sijui kama nasikika vile naongea. Sijui kama inasikika vile naongea. Chungeni sana. Chungeni sana kwa sababu kuna efforts na prayers, a lot of things. We have fasted for 7 days. Ah, huwezi mwaga 7 days yangu yote chini hivi. Sasa hiyo wewe unakula tu na nilikwambia ufast. Si unaona nilikwambia ufast na huku fast? Si unaona nilikwambia ufast na huku fast? Si unajijua tu huko fast? Mimi peke yangu hapa tu ndio ninakuja siku 7 kila siku tu niko hapa. Ai, alafu nifanikiwe kuleta. Wewe mwenye huko fast unitolee. Eh, yawa, podi, podi, podi. Hapana, hiyo round hiyo Kristo na hiyo mwaka huu nimekataa. Unajua atafanya nini? Unajua Pastor Simiyu hapa na maneno. Hakuna kitu atakufanyia. Try me, try me, try me. Unajua sio jambo ni kwamba hii ni 2026. I'm no longer the same again. Watu hawakuagi vile vile, watu wanabadilika. Bwana asifiwe. Mimi nafanya bidii, nimepata mtu akaingia kwa praise and worship. Wewe unifanyie bidii unitolee hapo? Hapa na hiyo mwaka huu hiyo usikubali. Hiyo mwaka huu usikubali. Kenya ufanye bidii, ripoti isifike wapi? Kwa ile ofisi yangu. Nakwambia na narudia tena. Fanya bidii, ripoti isifike kwa ofisi yangu. Ikifika kwa ofisi yangu, hatutapelekana na wewe vizuri. Nakwambia, si unakumbuka vile tulikubaliana? So if you are a leader, please surrender. Vitu yote uko nayo leadership, leta kwa ofisi yangu mara moja, tutafute mtu mwingine aendelee na hii kazi. Hautakuwa kiongozi na uko ndani ya watu, kazi yako ni kutoa watu na kuvunja watu moyo. Afadhali watu wakuchukie tu kwa sababu tu ya chuki za watu wanakuwa na chuki. Afadhali mtu adharau mwingine tu kwa sababu tu ya za kawaida, lakini hapana peana sababu. So number one, tunakataa mtu yoyote anaitanishwa na hii kanisa, because hii tabia imekuwa kwa hii kanisa miaka mingi. Uko na sisi na unaongea kinyume na kanisa. Mambo ya kuongea kinyume na Winners, wacha. Nikisikia watu wa kule nje, watu wa ile kanisa, watu wa wapi wanaongea kinyume na kanisa, I have no problem. I have no problem. It is okay. But why you? Kwa nini wewe mwenye nikisema wagonjwa wakuja unafanya nini? Unakuja. Kwa nini kule nje uongee vibaya kuhusu hii kanisa, alafu Jumapili ndio wewe umefanya ne na umekuja? Nani hapa ako na shida? Ni kanisa ama ni wewe? Geukia mwenzako mwambie mahali popote umeona ni pabaya usiende. Na kama ni pabaya na unaenda, basi inaonekana wewe ni mjinga. Ama inaonekana uko na zako, uko na zako. Narudia tena. Narudia tena. Na hii ripoti mnisaidie kusambazia wenzenu. Mnisaidie kusambazia wenzenu. Isipatikane mtu hata moja unakuja hii kanisa na unaongea kinyume na Winners. Ukiona Winners si mzuri, fanya aje? Tafuta mahali ingine pazuri kutushinda. Mahali kuna mahali kwingine kuzuri kushinda hapa. Iko. Tafuta hapo, enda ukae na amani. Enda mahali ambapo utakaa na utaongea kinyume na hapo, kuliko ukae na sisi na unaongea vibaya juu ya kanisa. Tunataka ukuwe a good ambassador wa hii kanisa. Number 2, sema number 2. Unaandika? Unaandika hivi? Number 2, upatikane, sema upatikane. Wewe ndio unaongea vibaya kinyume na bishop wa hii kanisa. Na Sunday bado unafanya nini? Na ukiumwa na tumbo Tuesday unafanya nini? Unamkujia kuombea. Wewe uko na shida gani wewe? Uko na shida gani? Roho ya Absalom tunaikataa kwa hii kanisa. Absalom aliharibu baba yake kwa mioyo ya watu. Wacha kuharibu mioyo ya watu juu ya bishop hapa.
Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unaruhusiwa na si vizuri ukae chini yangu ninahubiri na unaona mimi ni mbaya. The best thing you can do, go and look for a good bishop according to you. Instead ukaage hapa na bado tu unasemaga mimi ni mbaya, mimi ni mbaya, na unakuja mimi ni mbaya, na nikisema watu watoa sadaka unatoa, mimi ni mbaya, na nikisema niombee watu naleta kichwa niegelee mkono. Si uko na shida mahali? Si uko na shida mahali? Haya, upatikana. Miaka yote tu nimenyamaza. Si ati sipatagi ripoti. Napataga ripoti za mdomo za watu, lakini huwa sifai nini? Huwa nanyamaza. Mimi tunaweza ongea na wewe na unaniongea mbaya. Maana najua kuvumilia, lakini niliona navumilia lakini napotea. Naendelea kupoteza kwa church. When you are dealing na watu wengi, wewe unaweza vumilia, lakini katikati ya watu utaharibiwa watu. Usipatikane pia kazi yako ni kuvunja watu moyo na kuongelesha na kuongea vibaya juu ya bishop. Swali unafaa uulizwe, umelazimishwa kwenda kwa huyo bishop? Ah ah. Umelazimishwa kwenda ya kanisa? Ah ah. Then si na unaenda kuvaa nini huko na unasema ni mbaya? Number 3, sema number 3. Kuongea kinyume na kuvunja watu moyo juu ya viongozi. Ndugu yangu, dada yangu, hiyo pia hatutaki hapa. Hatutaki hapa hii mwaka. Maana hii mwaka ni yetu ya kwenda kuvuna, ni wetu ya kufanya nini? Kuvuna. Na tunakataa tunavuna na wengine tena wanavuna kwa store. Panya, sema panya. Panya inangojea utoe wapi? Kwa shamba. Alafu leta wapi? Kwa store. Alafu hiyo ndio inakuja vuna hapa. Inakuja inakula mahindi nyingi, inabeba naye pia inapelekea. Hapana, hutavuna katikati yetu. Hiyo tunakataa hii mwaka kwa jina la Yesu. Sema amen. So usipate unaongea vibaya kuhusu nini? Viongozi. Maana kwa hii kanisa hatutaeka kiongozi yeyote kulingana na vile wewe unataka. Hiyo hatutafanya hapa. Hiyo hatutafanya wapi? Hatutaweka kiongozi, hatutachagua yoyote vile wewe unataka. We will never do that. Tunashikia vile Mungu anasema, tunatupatia mwelekeo, ndio tunaweka kiongozi. So ni afadhali tu umpende. Afadhali ufanye na uone kama umtaki, afadhali ufunge mdomo. Afadhali ufanye nini? Funga mdomo, nyamaza. Lakini tusikupate. Tusikupate. Tusikupate wewe ndio unaongea. Wacha. Mtu yoyote anafanya kazi yoyote kwa hii kanisa, wacha kumuongea. Unaongea ushers, unaongea sijui kwaya, sijui unaongea nani, sijui unaongea nani, sijui unaongea nani. Usipatikane hiyo ndio kazi unafanya hapa. Hii mwaka tunataka kukua careful ya kuhakikisha vitu zetu tunabaki nazo. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana? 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 Kama inawezekana, simama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako. Hallelujah. Inua mkono wako wa kulia juu. Shakata la babusi. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, weza Bwana. Tukiinua mikono yetu tumwambie unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Asante Bwana Yesu. Hayo mambo ambayo nimeongea, hayo mambo yote ambayo nimeongea hapa, Roho wa Mungu ananiambia watu wakipendana, hayo mambo hayatatokea. Roho wa Mungu anasema ukosefu wa agape love, ukosefu wa upendo wa Mungu ndio unasababisha Kupigana, kuumizana, kuvunjana moyo. Na ndio maana ukiangalia mwingine haumuoni ni mwenzako. Winners Celebration Center, it is a family. Jina nzuri ambalo tunaweza tukaita mwili wa Kristo, jina ingine ni family. We are family. That means we are brothers, we are sisters. Na kenye kinatuma nikikuangalia sioni brother, sioni sister, lack of love. Because Mungu ametupea neema ya mwaka huu kuongezeka. Na ili kenye tunaleta ikae pia isitoke, we need love. We need to love one another. Yesu alisema penda neni, penda neni, penda neni, penda neni. Upendo ni jambo moja linalosababisha watu kukaa. Upendo pia ni kitu kinachotumika kuweka watu pamoja. Tusipopendana hapa tutaumiza wengine, tutavunja wengine moyo, tutachukulia wengine sijui aje. Nataka tuchukue hii nafasi tuombe ombi kuhusiana na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza ni 13:1. Nijapo nena kwa lugha ya malaika kama sina upendo bure. Nikihamisha milima kama sina upendo bure. Nihubiri powerful kama sina upendo bure. Tunaona ya kwamba vitu vyote vimekuja vimezingirwa wapi? Kwa upendo. So even if I preach powerful namna gani, Mungu akija kwanza anaangalia ako na nini? Na upendo kwanza. Kama sina upendo na kuwa disqualified. Nataka nikuulize swali. Mungu akikuangalia anaona nini? Wewe unaona uimbaji yako, wewe unaona vile unafanya kanisani, lakini je, Mungu anaona upendo ndani yako? Mimi nataka tuombeane upendo. Upendo itatusaidia kutuweka pamoja. Upendo ndio itakaotusaidia. Biblia inasema upendo haioni maovu, upendo inarekebisha. Upendo ndio itakusaidia. Ukishagundua mwenzako kuna shida ako nayo, utafanya nini? Utaenda kumsaidia, sio kumpiga kwa watu. Upendo ndio itakusaidia ukishaona uchi wa mtu. Mbona ile vitu imesambaa wiki hii kwa mtandao? Mbona hiyo vitu imesambaa wiki hii kwa mtandao? Mwanaume akionyesha uchi ya nani? Ya mwingine. Ni kwa sababu umekosa nini? Upendo inafunika. Siku ile utafanikiwa kuona uchi ya mtu hapa, utafanya nini? Siongei kuhusu uchi halisi. Elewa maana ya uchi inamaanisha nini? Udhaifu wa mtu. Unaweza patana na mtu kuna kaudhaifu ako nako. Unaweza patana na mtu siku hiyo hana chakula kwa nyumba yake. Sasa utaenda ambia kila mtu wote vile unamuona hivi hana chakula kwake. Utafanya nini? Utafunika uchi wake. Nataka mwaka huu tuwe hivyo. Na kama utafanikiwa kufunika uchi wa mtu, ni first aid najua utamfanyia. Ajali ikitokezea, hata wale hawajui kufanya first aid, hata wale hawajawahi okoa mtu, nakwambia roho ya kuokoa inashukana tu hapo. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo? Maana shida ikimpata, si ndugu yangu, si dada yangu, si mjui, lakini amepatwa na shida, kujeni tumuokoe. Naomba hiyo roho ifanye kazi kwa hii kanisa. Ukishagundua shida kwa mtu, mara moja kimbia, funika uchi wake. Namba 2, mfanyie first aid. Mimi huwa nasema hivi kwa jina la Yesu, Mungu akikuonyesha ndoto fulani juu ya kanisa hii, najuaga amekupatia grace ya kuiombea. Kama hajakupatia grace hata kuonyesha. Leo nimekuja kusema kwa jina la Yesu, ukiona unafanikiwa kuona udhaifu ya mtu fulani, ni kwa sababu ni wewe uko na jawabu na suluhisho ya kumsaidia, ndio maana umeona. Kuna wengi wako karibu na yeye hawaoni. Kwa nini hawaoni? Mungu amewafunga wasione, kwa maana hawana jawabu. Sijui kama umenisikia. Sijui kama umenisikia.
Sijui kama umenisikia. Chochote utafanikiwa kuona ya mtu iko sababu Mungu amekupatia. Kuna watu hapa huwa wanaota na watu wengine, na kuna watu hawaoti hata kidogo. Ende ujiulize kwa nini niliota na nani na fulani. Ende jiulize ni kwa nini. Kwa nini Mungu ananionyesha kuhusu huyu mtu? Ni kwa sababu jawabu lake Mungu ameweka kwako, na ndio maana ni kukutuma na kutuma kwake, enda umsaidie. Wewe unachukua mguu unaanza kwenda kuongea, unaanza unaona hata nani vile unamuona hivyo, niliota ametoka praise, na kumbe Mungu amekuonyesha kuna shida, kimbia, zuilia asitoke. Anza kumwombea, anza kumuongelesha. Na huyu mtu ukimfukia umuulize ni nini, utampata kuna pengine kuna vitu anapitia ambazo zitamwezesha kutoka nini? Praise. Pengine kuna vitu inamuumiza. Maybe there are personal things ambazo, wapendwa, we have problems ambazo ni personal na ni siri. Mnajua hivyo? Do you know kuna pain ambayo ni very secretive, ni za siri. Kuna pain ambazo ni personal, personal, people cannot share. Na kuna pains ambazo ziko very loud. Kuna problems ambazo ziko very loud na kuna problems ambazo ziko very silent, zimenyamaza. Ndio maana unaona ukikaa na mtu unamwona ako sawa, lakini kuna vitu watu wanapitia ndani mwao. Inawezekana. Sema, Bwana Yesu, nisaidie kukuwa baraka kwa wenzangu mwaka huu, kwa familia ya Winners. Naomba kuwa baraka, naomba kuwa baraka, sitaangusha. Sema, kwa walio vilema nitakuwa miguu kwao, kwa wasio na mikono nitakuwa mikono kwao, wasio na macho nitakuwa macho yao, wasio na nguvu nitakuwa nguvu zao. Bwana nisaidie kukuwa nguvu ya aliye dhaifu. Bwana nisaidie kutia moyo na kuinua mtu. Bwana nisaidie kusimamisha mtu. Bwana nisaidie mwaka huu, udhaifu wowote, shida yoyote, dhambi yoyote nitakayojua ya mtu yoyote, Baba ninaomba kukuwa baraka kwake, kukuwa daktari kwake, kumsaidia arudi kwa line, kumsaidia asimame, kumsaidia kumtia moyo, mbali na kataa kumupiga kwa kutumia udhaifu wake, kumupiga na kumuumiza. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Shika mkono ya aliyekulia na aliye kushoto, tushikane mikono tuanze kuomba. Baba, sambaza upendo wako katika huduma hii mwaka huu. Baba, tunaomba upendo wako. Baba, tunaomba upendo wako ukaweze kuenea kati yetu, ukaweze kuenea kati yetu, ukaweze kuenea kati yetu. Baba, ninaomba upendo wako ukasambae kwa wamama. Baba, ninaomba upendo wako ukasambae kwa wazee. Baba, ninaomba upendo wako ukasambae kwa watoto. Ninaomba upendo wako ukasambae kwa vijana. Upendo wako Baba, tunaomba upendo, tunaomba upendo, maana bila upendo ibada zetu sio sawa. Bila upendo tutamalizana, bila upendo tutaumizana, bila upendo tutaangushana, bila upendo tutapigana, bila upendo tutabaguana, bila upendo tutadharau wengine. Lakini leo tunaomba upendo, maana palipo na upendo wewe Mungu uko hapo. Wanayependa wanakujua wewe Mungu, wasiopenda hawakujui Mungu. Nisaidie Bwana, saidie Bwana, saidie Bwana, nimekuja kwako, tuimbe sote. Imba kutoka ndani ya moyo wako. Saidie Bwana,
Nisaidie Bwana, nimekuja kwako.
ninaomba Bwana,
Nisaidie,
Baba,
nisaidie,
nisaidie Bwana, Zaidi kuweka msingi mzuri, sababu ya umbali ambao tunataka kuenda. Ninaomba kwa jina la Yesu, kama kuna mtu ulikuwa unabeba hapa, kama kuna mtu mmekosana, enda mfanye mapatano, enda fanya mapatano, because you call me father, na pia ananiita baba. Priscilla ananiita baba, wewe unaniita baba, wewe unaniita baba, nyote mnaniita baba. Kama kuna watu wako katikati yetu, hauna amani na mwenzako, neema ipo, fanyeni mapatano. Mnaweza mkafanya peke yenu, inawezekana. Mapatano ya kwanza, kama njia zako na Mungu sio sawa, fanya mapatano na Mungu. Fanya nini? Sijui kama unanisikia vile nasema. Ya kwanza, kama njia yako na Mungu hayuko sawa, please fanya mapatano na Mungu. Enda mbele za Bwana, fanya nini? Mapatano. Hiyo ni sawa. Number 2, kama kuna watu hamuongeleshani, hamuelewani, hampelekani vizuri, mimi ni pasta yenu wote, nyinyi ni watoto wangu, fanyeni mapatano. Ama ni aje? Ama ni aje? Ama ni aje? Fanyeni tu mapatano, tumalizane na mambo ipite. Mambo ingine pengine ni ya mwaka jana, sijui ni ya lini. Tafadhali, we really want to focus kwa kuwin souls. Tunataka kuzileta nyingi, na zikija nyingi na zitupate tuko na shida, hazitakaa. Zikipata chachu, zikipata chachu kubwa ama kidogo, chachu kubwa ama kidogo, ndio kama zako ogopa nguvu ya kidogo kidogo. Hata wajinga wakiungana watafanya uharibifu. Hii nahisi Roho wa Mungu ananiongoza nikuambie, fanyeni mapatano na mtu yoyote. Kama njia yako na Mungu si sawa, fanya mapatano na Mungu. Kama njia yako na mtu yoyote tu kwa hii kanisa si sawa, ampatani, amuko sawa, ninawaomba baada ya ibada ya leo, tukimaliza kila kitu, pataneni, sema tusamea. Kama ni yale kukosea, mwambie ulinikosea na kusamea. Kama ni wewe, mwambie nilikukosea. Tusianze kwenda into details. Nilikukosea, nilikukosea aje? Nilikukosea aje? Ndio kama sasa mwambie tusiende huko. Tufunguane, tusameane, maneno ishi, ili Mungu afanye kazi kati yetu. Ili Mungu afanye kazi kati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanakubaliana na mimi? Wapendwa, maana Mungu ametupea neema hii mwaka. Mungu ametupea neema hii mwaka. Si unaona tumerudisha viti zote? Tunaenda. Ukiwa sasa mwambie tunaenda. Na hii muondoko tunataka turekebishe any mistake, any kasoro. Hata mimi kuanzia juzi niko kujiuliza ni mistakes gani hizi kama bishop, kama kwa uongozi ama kwa nini kwa hii kanisa ambazo zinaweza changia kwa huduma kutokukua sawa. Hapo ndio mimi niko. Ndio kama sasa mwambie mimi niko hapo. Hapo ndio ninaangalia ni nini hii ambayo inaweza kuwa imekuwa ikifanya kanisa haiendelei. Ni nini hii ambayo si sawa kwa uongozi wangu, kwa kuhubiri kwangu, sijui kwa kufanya nini kwangu. Ni gani inaweza kuwa kisa? Mimi niko hapo kwa sababu sitaki wakija leadership yangu iwa affect tena waende tena niliambie Mungu tuongeze tuongeze. Sitaki hivyo, sitaki hivyo. Nataka wakija watupate, tunawangojea na wapate vitu iko sawa. Another thing, jiangalie mwenyewe ni wapi unaweza kuwa pia wewe unachangia area fulani kwa hii kanisa kutokufanya vizuri. Turekebisheni matatizo zetu, turekebisheni our mistakes, tufanye correction. Tufanye aje? I'm doing my correction. Mimi ndio kiongozi wenu, si ndio? Na nimekubali. That's where I am. I'm doing correction kwa sababu ya great harvest. Mungu ameniambia great harvest iko tayari, the harvest is Plenty. What about the store? Inanyesha. Halo? Halo? Tusiangalie tu mahindi yenye tunaenda kuleta, tuangalie, je, tunaweka wapi? Na penye tunaweka inanyesha, penye tunaweka panya wanaingia, penye tunaweka mwizi anaingia ibe. Ili tusifanye kazi tunaleta panya wanaharibu. Kwa hiyo wapendwa, mahali pakubwa pa kuangalia ni sisi, tujiangalieni. Tujiangalieni na makosa zetu turekebisheni kwa jina la Yesu. Mtu binafsi rekebisha makosa zako. Sisemi usaidie mtu, rekebisha makosa zako. Angalia njia zako kibinafsi. Hapa ndio store, ili tunapoleta mahindi zikae vizuri, zisiharibike. Si tutafurahia? Nani afurahii tukiwa wengi hapa? Nani afurahii tukiwa na wamama wengi? Nani afurahii tukiwa na wazee wengi? Bwana asifiwe. Si ni furaha hiyo? So mimi ninaomba, ninapoachilia waimbaji dakika chache sana waimbe, ni wakati wa kujirudia na kufanya nini? Correction. Sema correction. Tulipofanyaga mtihani, tulipopewa papers, jioni teacher alikuwa anakuja kufanya aje? Bado mnafanya hivyo, Teacher Priscilla? Unafanya aje? Correction. Mwalimu ahakikishe ulipata zote, na inasababisha apate kujua kwa nini ulianguka hapa. Akakahesabu kwa nini ulianguka na nilikufunza. Alafu after correction unasema aje? Kitu kidogo tu ndio nilikosea. Next mtihani nyingine sitaanguka. Haleluya. Yes, tusikimbie kuleta watu na pahali tunaleta kuwaweka kumeoza. Watakuja watafanya nini? Wataoza. Amen. Inua mkono, sema Mungu nisaidie. Sema Mungu nisaidie. Sema pia ninataka. Sema hata mimi ninataka kukuwa baraka. 10 minutes peke yake hiyo sasa. Kwa sababu hii mwezi ya Januari we really need to talk. Si ndio? We really need to talk. Kulay a good foundation. Ndio tukileta watu mambo iko sawa. Sema amen. Sema haleluya. Tusalimie mwenzako tena katika jina la Yesu. Tusalimie mtu, salimie mtu, mwambie nakupenda katika Kristo Yesu. Mwambie nakupenda katika Kristo Yesu. Mwambie nakupenda katika Kristo Yesu. Salimia mtu.